Kwa nini umesikiliza maneno ya watu mpaka umekuwa under performance? Umeanza kuperform chini ya kiwango. Under performance, una perform chini ya kiwango. Kwa nini? Walinisema nikipendeza wananiambia nachuna mabuzi, siku hizi sitaki tena saluni, aka sitaki maneno. Hutaki maneno. Kwa nini walinioneaga wivu na nywele zangu siku hizi hata sisuki mchungaji. Kilioni hivyo natembea na brush. Kwa nini nywele zangu si mara waseme nini? Yaani maneno ya watu hawatakaa waache. Hey, wakikusema leo kesho badilisha mpango wa pili. Wakikusema leo kesho ongeza zaidi ya hapo. Ayayayayayayayaya. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Wakikusema leo Freemason, kesho wabadilishie gari nyingine. My God, my God. Kwa nini unasikiliza maneno ya watu? Wakisema leo sijui kitu gani yule hatumuelewi, ndio ujitambulishe. Mwambie Mungu jitambulishe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Unaacha. Unaacha good character. Umeacha mambo ya maana kwa sababu ya maneno ya watu. Usihubiri tena maneno ya watu. Unajua nikihubiri watu wananisema sijui nini, nikiimba pale kwenye kwaya, yani nikiimba sijui unajidai kwa sababu una shape, si wengine sijui. Sasa ninajidai nina shape. Hapo ni kujidai. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Yaani sio najidai, nina shape. Oh, sijui kila saa unatabasamu kwa sababu unamwanya, ninao. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Pigie Jehova vigelegele vinavyoeleweka. Haleluya. Kuna wengine nyumbani wewe ndio unategemewa. Kaka zako wameshakuvunja moyo, unajidaidai na hela zako. Umeshapiga nyumba rangi, umeshaweka umeme, umeshamjengea baba na mama, unajifanya na hela. Sio anajifanya, anazo. Alafu sasa hivi huhangaiki na mama yako, hana bima, nyumbani kuna hali mbaya, umeshindwa kumlelea mama yako. Nikikuuliza kwa nini unamwacha mama yako katika mazingira haya? Maneno ya ndugu zangu, maneno ya watu, maneno ya watu. Hao watu wa maneno mabaya ni warumu. Hakuna jema utakalolifanya kwao likafanikiwa kwao. Lakini nataka nikuambie, hata kama ulikuwa umevunjika moyo, kesho Jumatatu anza kwa upya kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wako wapi watu wanaonielewa? Hebu punga mkono wako nione, halafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Ulimpeleka mtoto wa kwanza kwenda kusoma Ukraine, umempeleka mtoto mwingine kwenda kusoma Marekani, wa pili na watatu umeamua kumute. Nini? Dada zangu walinisema mno. Sasa hivi nimempeleka tu hapa, asome tu hapa hapa mchungaji, haina shida. Hiye. Tafuta nchi ya mbali zaidi, peleka huko zaidi na zaidi huko mbele. Yaani unaacha kwa sababu ya maneno ya watu, unaacha. Umeacha good character. Umeanza nyumba, wamefika watu, hey, hii nyumba hutaiweza, hutaimaliza. Gorofa hapana. Hey, hey. Naona sasa hivi sijui nijenge kibanda cha uani, hakuna cha banda la uani. Anza nyoka nayo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Hakuna kitu cha kuacha hapo. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa wanaosema usije ukarudi kwenye maneno ya watu. Kwa nini unasikiliza maneno ya watu?